Naam, ni kweli kabisa kuwa wale walioamka asubuhi na mapema kwenda kuchagua viongozi, hao hao ndio walionekana kukesha usiku kucha kushuhudia kuondolewa kwa mmoja wao mwenye ambaye waliyeamka kwenda kuchagua katika siasa za mwaka 2022. Ukumbuke kwamba naibu wa rais ambaye ameondolewa kwa jina la Rigathi Gachagua aliweza kuchaguliwa mwaka 2022. Huenda basi ameweza kukaa katika ofisi hiyo kwa zaidi ya miaka miwili, lakini hapo jana aliweza kuondolewa katika kitengo cha naibu wa rais. Huenda basi naibu wa rais mwingine akatangazwa hivi karibuni. Kuna baadhi ya watu wenye ambao walionekana kukasirika zaidi, wakaonekana kushindwa la kufanya wala la kutenda, lakini ukweli ni kwamba naibu wa rais ameweza kuondolewa kutoka mamlakani. Mpenzi mtazamaji.
Honorable Senators, once you've logged in, you may now proceed to vote.